Tulikoishia huwa ndio tunaendelea, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Mimi naitwa Nicholas John, niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tupo hapa pia kwa ajili ya kukujuza data zaidi, hususan zile taarifa ambazo zinakuwa na ukakasi, basi sisi tunazikusanya na tunazitolea ufafanuzi kidata data zaidi. Yako mengi ambayo pia amepata kusumbua wanamichezo wengi zaidi, lakini kubwa zaidi bwana ni taarifa iliyotolewa na IFFHS, yani shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu na takwimu. Taarifa hizo bwana zilitoka baada ya kuonekana kwamba Tanzania tunashika nafasi ya 5 katika viwango vya ubora Afrika katika mpira wa miguu. Mambo yakawa mengi kweli kweli, mijadala ikazuka, kwa nini tuwazidi mpaka South Africa kweli? Lakini Ramadhani Mbwaduke tumemuita kwa ajili ya kuweka sawa issue imekaaje na nini hasa ambacho kimezingatiwa na shirikisho hilo. Mbwaduke, mambo vipi?
Mi namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya. Sijui kwako.
Na mimi namshukuru Mungu niko na afya tele kwa kweli.
Basi ni jambo la kushukuru wote kwa pamoja, tunasema shukran jazilan. Yeah.
Sawa sawa.
Asante sana Mungu. Yeah.
Shukrani.
Jazilan.
Asante sana Mungu.
Yeah.
So dakta Rama, yes, kumekuwa na niseme kama kumekuwa na taarifa mbili tatu hivi zikihusiana na sisi Tanzania kupanda kunako viwango vya shirikisho Afrika. Tumekuwa nafasi ya 5. Watu wanajiuliza maswali mengi kweli kweli, vipi? Ina maana sisi tunawazidi mpaka South Africa?
Yeah.
Wengine wanataja nchi nyingine, sisi tunawazidi vipi hao? Wako vizuri kiuchumi, wana wachezaji wanawasajili bei ghali kweli kweli, na wako vizuri pia hata kwenye matokeo hususan kwenye makombe ya CAF.
Yeah.
Tunawazidi wapi hawa? Tumekuita hapa ili tuliweke sawa. Hili limekaaje na Ramadhani Mbwaduke?
Da, aisee, ni swali la msingi. Ni kweli watu kadhaa wamekuwa wakibishana mitaani, mimi mwenyewe nimeshuhudia, baadhi wameniuliza, nimejaribu kuwatolea ufafanuzi hata katika akaunti yangu ya Instagram ya Ramadhani_Mbwaduke, watazamaji wako nao waifahamu hiyo.
Ndio. Mbwaduke, ndio.
Nimejaribu kuwatolea ufafanuzi baadhi kuhusiana na hilo hilo, na kimsingi ukifikiria hoja yao ni ya msingi, wanahoji na wanahitaji ufafanuzi, na ndio maana mmenihitaji leo nifanye hivyo kadiri ya Mwenyezi Mungu alivyonijalia katika uelewa wangu. Ni kweli wana hoja ya msingi kwa sababu wakiangalia kwa kawaida tukienda kwenye financial terms, masuala ya fedha na uwekezaji kwenye ligi ile ya Afrika Kusini kwa mfano, manake ninahitaji hiyo kwa sababu yenyewe katika mpangilio ule wa IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, ni kwamba sisi tuko nafasi ya 5 kwa Afrika na nafasi ya 6 ni Afrika Kusini. Yaani kutoka sisi tu Afrika Kusini. Kwa kabla kuangalia wengine huko tuliowapita kina Tunisia sijui wapi, hii Afrika Kusini hapa ndo mjadala umeanza. Lakini kwa dunia sisi ni nambari 39. Afrika Kusini ni nambari 52 kwa dunia. Maana katikati hapa kuna manchi mengine kadhaa kabla ya kuifikia Afrika Kusini. Ila kwa Afrika sasa tukijiweka kiafrika Afrika sisi ndo nambari 5, Afrika Kusini nambari 6. Lakini kwa dunia inaonyesha kwamba Brazil ndo namba 1. Maswali mengine tena yanakuja, Brazil wanapita EPL, wanapita La Liga, wanapita Bundesliga. Kivipi? Maana wenyewe wanasema ligi thabiti, ligi imara zaidi duniani. Watu kurahisisha kwa sababu wanasema strongest national league. Watu kurahisisha wanasema ligi bora zaidi. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo. Afrika Kusini hapa tunapozungumza, klabu yao ya Orlando Pirates, yani inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini maarufu kama PSL. Msimu tuliomalizika walifika fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Walicheza dhidi ya RS Berkane ya kocha Ibenge, wakafungwa. RS Berkane wakachukua ubingwa. Lakini maana yake walifika fainali. Safari yao ya kuelekea fainali ya kombe la shirikisho, robo fainali walicheza dhidi ya Simba inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa inakuwaje ligi ambayo ina timu iliyoitoa timu ya Tanzania kwenye kombe la shirikisho robo fainali ikienda nusu mpaka fainali ligi yake alafu izidiwe na Tanzania? Kwa hiyo unakuta wanajenga swali. Sio hilo tu. Msimu kabla msimu uliopita, timu yao nyingine ya PSL ya ligi kuu ya Afrika Kusini inaitwa Kaizer Chiefs ilifika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ilicheza dhidi ya Al Ahly ya Misri, ikafungwa. Al Ahly wakachukua ubingwa. Lakini kabla ya kufika fainali, safari yao walicheza robo fainali dhidi ya Simba inayoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara, si ndio? Mechi ya kwanza ilichezwa Afrika Kusini, Simba alikula 4-0. Mechi ya marudiano hapo kwa Mkapa, Simba alishinda 3-0. In short, aggregate, matokeo ya jumla, Simba ikatolewa, timu ya Kaizer Chiefs inayoshiriki PSL ligi kuu ya Afrika Kusini ikasonga mbele mpaka fainali. Inakuwaje timu ambayo inatoka ligi kuu ya Afrika Kusini inaitoa timu ya Tanzania inakwenda mpaka fainali, alafu ligi ya Tanzania inakuwa juu zaidi ya ligi kuu ya Afrika Kusini. Maswali ya. Lakini sio hilo tu. Maswala tuseme nyinyi mnaita nini? Mtee, vijana wa siku hizi mtee. Wengine wanasema mpunga, lakini ni fedha na uwekezaji. Afrika Kusini kwa miundo mbinu, kwa mfano viwanja kama Soccer City unaviona kama viko bora zaidi kuliko vya kwetu. Vya kwetu vina ubora lakini sio vya kufikia Afrika Kusini kwa miundo mbinu. Lakini masuala ya fedha, kwa maana kwa mfano wachezaji wanalipwa nini? Nakupa mfano, kuna mchezaji anaitwa Keagan Dolly. Alitoka ligi kuu ya Ufaransa, Ligi 1. Kaizer Chiefs walimtoa kule wakamleta kwenye ligi yao. Wakawa wanamlipa mshahara rand 1,400,000, ambazo ukiziweka kwa fedha yetu ya hapa ni karibu shilingi milioni 217 kwa mwezi mshahara. Wana mchezaji mwingine anaitwa Samir Nurkovic, yule ambaye aliifunga Simba mabao matatu kwa vichwa. Samir Nurkovic, yani katika msimu kabla ya msimu uliopita. Yule alimtoa Serbia, akachukuliwa na Kaizer Chiefs, alikuwa analipwa rand 930,000 kwa mwezi. Huyu mchezaji sasa hivi amemaliza mkataba wake Kaizer Chiefs, kwa hiyo hayupo tena Kaizer Chiefs, lakini walikuwa wakimlipa rand 930,000 kwa fedha hapa ni takriban shilingi milioni 135 kwa mwezi mshahara. Kwa kifedha unaona ligi kuu Afrika Kusini klabu zinalipa zaidi. Sasa inakuwaje? Sasa hapa ndo tunakuja sasa kwingine. Ni kwamba ni kweli kuna baadhi ya mambo ligi kuu Afrika Kusini imeipita Tanzania. Hata kwa ubora pa kuchezea hawakosei wanaouliza, kwa sababu kwa mujibu wa CAF pale pa kuchezea pale uwanjani pale, sisi ligi yetu ni nambari 9 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Lakini Afrika Kusini ni nambari 4 kwa ubora pale pa kuchezea kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika. Ligi kuu ya Afrika Kusini ni namba 4. Kwa kukumbushia, namba 1 ligi kuu ya Morocco inaitwa Botola ina pointi 142.5. Namba 2 ligi kuu ya Afrika Kusini, namba 2 ligi kuu ya Misri ina pointi 135. Namba 3 ligi kuu ya Algeria ina pointi 91.5. Namba 4 ligi kuu ya Afrika Kusini ina pointi 86.5. Namba 5 ligi kuu ya Tunisia ina pointi 78.5. Namba 6 ligi kuu ya DRC, Congo DRC ile, si ndio? Yenyewe ina pointi 51.5. Namba 7 ligi kuu ya Angola ina pointi 36.5. Namba 8 ligi kuu ya Sudani inakotoka Al Hilal Omdurman ina pointi 34. Namba 9 ligi kuu ya Tanzania ina pointi 29. Namba 10 ligi kuu ya Libya ina pointi 24. Alafu namba 11 ligi kuu ya Libya ina pointi 28. Namba 11 ligi kuu ya Guinea ina pointi 24. Namba 12 ligi kuu ya Nigeria ina pointi 17.5. Naishia namba 12 na sababu ni kwamba kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika CAF, viwango vya ubora pa kuchezea pale uwanjani penye kucheza soka lenyewe sasa huwa ina ligi bora mwisho 12. Hizi 12 kwa mujibu wa CAF, kila ligi mojawapo inatoa timu 4 kushiriki katika michuano ya CAF. Timu 2 kwa ajili ya kombe la shirikisho la CAF, timu 2 kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo namba 1 mpaka 12 zinakuwa treated the same. Yaani zinapewa uzito sawa katika kutoa timu wawakilishi kwenye michuano ya klabu ya CAF. Kwa hiyo namba 1 mpaka namba 12 ndio hizo. Kwa hiyo unaona kwa mujibu wa CAF, narudia kila mara ile neno, pale pa kucheza penyewe pale mchezo unavochezwa pale, Tanzania ni namba 9, Afrika Kusini namba 4. IFFHS wamekuja na ripoti inaonyesha Tanzania ni ya 5, Afrika Kusini ni ya 6. Swali lako la msingi ndio linakuja ambalo linaulizwa na wengi. Kwa nini? Hapa tunafafanua kidogo. Kwa mujibu wa IFFHS ambayo yenyewe sio CAF, sio FIFA, wao vigezo vyao haviishii tu mahala pa kuchezea, vinakwenda mbali zaidi. Wanaangalia pia masuala ya uwekezaji kwenye ligi husika, lakini kubwa kuliko yote ambalo ndo kwa kiasi kikubwa limeibeba ligi yetu tukawapita Afrika Kusini. Hapa nasisitiza ndo elewa watu vizuri. Kuna kitu wanaita viewership. Ligi yenu inatazamwa vipi hasa kwenye matangazo ya televisheni? Yaani watu wanaitazama kwa kiwango kipi? Kwa hiyo kwenye vigezo vingine unaweza ukajikuta labda Afrika Kusini wametuzidi Tanzania. Nazungumzia vigezo kama pa kuchezea, na kutajia hapo, nimekukumbushia kuhusu CAF, mtiririko. Lakini sasa linapokuja viewership, yani hiyo ligi inafuatiliwa vipi? Hapa sasa Tanzania inaipikwa Afrika Kusini kwa kiasi kikubwa. Na kwa nini? Unajua mwenye dhamana, mwenye mamlaka aliyepewa jukumu hilo kwa kushinda zabuni ya ligi kuu yetu Ni Azam Media. Azam Media wamewezesha ligi kuu ya Tanzania bara kuwa ligi pekee barani Afrika yenye mechi zake zote 100% kuonyeshwa live, ili watu pia walijue. Yaani katika mataifa ya Afrika nchi wanachama wale wa CAF ni 54. Ligi ambayo taifa lake ligi kuu yake inaonyeshwa kwa 100% ni Tanzania tu. Afrika Kusini wanajitahidi sana, wao wanaonyesha ligi yao mechi kwa 60% plus, yani 60% plus, ambao ukiangalia hapo unaona inaachwa kwa mbali na Tanzania. Tanzania ni 100% zinaonyeshwa. Ukiona labda haikuonyeshwa, si kwa sababu nyingine, labda kwa sababu za nje ya uwezo wa binadamu, lakini ni kwamba kwa mipango ya Azam Media waliopewa jukumu hilo wanaonyesha kwa 100% mechi zote. Yaani wacheze Polisi na Mtibwa, wacheze Yanga na Azam, wacheze Yanga Simba, wacheze Tanzania Prisons na Mbeya City, Ihefu na Dodoma Jiji, zote zinaonyeshwa live. Kwa hiyo unaona hapo kwa haraka haraka tu ni kwamba probability au nasibu ya kwamba watazamaji wanakuwa wengi katika ligi kuu ya Tanzania bara inakuwa kubwa kulinganisha na Afrika Kusini ambayo mechi zake za ligi kuu PSL huonyeshwa live, huonyeshwa mubashara kwa kiwango cha 60% plus. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo kwa kiasi kikubwa limetubeba Tanzania, na ndo kisa unaona tumeenda kwa watano kwa ubora, yani strongest league, ligi imara, lakini watu wanasema kwa ubora kulinganisha na ligi kuu ya Afrika Kusini. Na ndio maana hata kwa dunia unaona Brazil ndio wanaongoza. Mwingine atashangaa, he, Brazil kivipi? Brazil, tuseme Amerika Kusini na Brazil ikiwemo, kuna wakazi wengi zaidi kulinganisha na bara Ulaya. Ndio maana Brazil imekuwa ya kwanza, ya pili ligi kuu ya Uingereza. Ni kwa sababu yeye eneo la viewership. Mwingine naye atauliza mbona EPL inafuatiliwa sana? Ndiyo inafuatiliwa, lakini kule wanafuatiliwa zaidi kwa sababu ya idadi ya watu wako wengi zaidi kulinganisha na Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Lakini lingine muhimu ni kwamba hizi ligi au tuseme hizi makampuni yaliyopewa uwezo wa kuzionyesha hizo mechi, gharama zinatofautiana. Kuiangalia ligi kuu ya Uingereza utahitaji wewe kwenye vingamuzi vya makampuni mbalimbali yenye kutoa huduma hiyo ya televisheni yanachaji juu kulinganisha na ligi kuu ya Brazil. Hata sisi hapa Tanzania kwa mfano, sidhani kama nitakuwa na kiuka misingi yako ya kutangaza biashara. Mimi hapa sitangazi biashara, lakini nazungumza ukweli kutokana na swali. Azam Media wamewezesha mtu akilipa kingamuzi shilingi 23,000 anaona hizo mechi zote. Yeye tu ajituni na ratiba yake na televisheni yake nyumbani, anaona zote kwa 23,000, si ndio? Kwa mwezi. Lakini unakuta ligi nyingine kama kwa mfano EPL inapendwa sana, watu wanafuatilia sana, lakini sio wote wanaopenda wanaweza kuitazama kwa sababu it's a bit expensive, ina gharama kubwa zaidi kuifuatilia ligi kama EPL, ligi kuu ya England kulinganisha na ligi kuu ya Brazil. Kwa hiyo ina maana viewership sasa kwa ligi kuu kama ya Brazil inakuwa kubwa. Pia hii ni sababu nyingine, kwa sababu gharama za mlaji, mtazamaji mwenye TV na kingamuzi chake kuangalia ligi kuu ya Brazil kwa kule wa Amerika Kusini sio sawa na gharama za kuangalia EPL. EPL kidogo ziko juu. Kwa hiyo unajikuta wanakuwa wengi zaidi wanaangalia ligi kuu ya Brazil. Kule Amerika Kusini population yao, yani idadi ya watu ni kubwa. Sisi hapa Tanzania kwa mujibu wa sensa watu na makazi hivi karibuni tuko milioni 61,749,120, si ndio? Hii ya of course wengine ni watoto wadogo, nimesema tu kwa ujumla, na sio wote kwamba wanaangalia wanafuatilia ligi kuu ya Tanzania bara, lakini wengi wanakuwa na probability ya kuiangalia kupitia maeneo mbalimbali, kwa sababu gharama pia ni affordable, zinafikika, zinawezekana, kwa sababu ni shilingi 23,000 unaangalia mechi zote za ligi kuu Tanzania bara kulinganisha na ligi nyingine. Kwa hata kule Afrika Kusini ni ligi ambayo unaweza kusema kwenye pale pa kuchezea, nimekupa hapa data za shirikisho la soka barani Afrika CAF, wameipiku Tanzania kwa sababu yenyewe ni ya 4, Tanzania ya 9 ligi, si ndio? Lakini tunapokuja kwenye viewership, ligi kuu ya Tanzania inaonekana zaidi kwa sababu zinaonyeshwa nyingi mechi 100%, kule 60% plus, lakini hata gharama za kuangalia mechi za ligi kuu Tanzania bara zina unafuu zaidi kulinganisha na za ligi kuu Afrika Kusini. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa IFFHS wanapokuja na conclusion yao ambayo inatokana na takwimu ambazo zinatokana na utafiti kwa kuangalia hiyo viewership, yani watu wanaotazama wanaofuatilia ligi hiyo kupitia televisheni, matangazo ya televisheni na vigezo vingine, unajikuta si ajabu kuona Tanzania iko juu ya Afrika Kusini. Wanasema no research no right to speak.
Hujafanya utafiti, huna haki ya kuzungumza. Wao wamefanya utafiti, basi tuheshimu kwa hilo. Lakini mwisho wa siku lazima tupongeze mamlaka za soka nchini, kwa maana ya shirikisho la soka Tanzania TFF, bodi ya ligi. Hapa TFF tunazungumzia rais wake kina Wallace Karia, katibu wake Wilfred Kidao. Tunazungumzia bodi ya ligi Almas Kasongo ambaye ndo mwendeshaji mkuu, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, mwenyekiti Mguto, lakini pia klabu zenyewe, kwa sababu klabu hizi nazo zimekuwa zifanya effort kubwa, zinapata wadhamini binafsi kuongezea nguvu, lakini pia wadhamini wenyewe broadcaster, watangazaji kwa maana Azam Media, lakini wadhamini wa ligi kuu yenyewe, hapa tunazungumzia title sponsor ambaye ni NBC, lakini kwa ufupi na serikali ambayo inawezesha sera za kuwezesha makampuni mbalimbali yafanye biashara kwa uhuru na kupata faida ambao wanaipeleka katika mchezo wa soka, kwa soka letu linapiga hatua. Kwa taarifa ile ya IFFHS, ufafanuzi unaotoa naamini watazamaji wako watakuwa wameuelewa. Nafikiri ni kiwango kikubwa tunaweza kusema tuli deserve, tunastahili ligi kuu yetu kupiga hatua. Kikubwa tusibweteke, jitihada ziendelee kuongezwa, ligi iendelee kuwa bora, waendelee kuja nyota wengi, wachanganyike na vipaji vyetu vilivyopo nchini. Unaposikia Makabi Lilepo, I mean mtu kama France Kazadi Kasengu amekuja Tanzania, anacheza Singida Big Stars, katoka ligi kuu ya Misri, ashacheza Wydad Casablanca ya ligi kuu ya Morocco Botola, alicheza mechi 22, kafunga goli 17, assist 6. Leo hii yupo Singida. Unazungumzia kina Fisto Kalala Mayele yupo, unazungumzia kina Sawadogo anatoka kwa West Africa wanakuja hapa, Mamadou Doumbia, unazungumzia kina Kanuti, kina Okra. Okra huyu ni miongoni mwa wachezaji nyota wa Ghana kabla ya kuja Tanzania katika klabu ya Simba. Aliwezesha klabu yake ya Bechem kumaliza ya tatu msimu uliopita ligi kuu ya Ghana, akifunga magoli 14 ambayo ni asilimia 38 ya mabao yote ya klabu yake ya Bechem kule ligi kuu ya Ghana. Unazungumzia leo anakuja Kennedy Musonda, ametoka ligi ikiendelea ya Zambia, klabu yake ya Power Dynamos inaongoza ligi. Wakati akija amecheza mechi 17, amefunga magoli 11 kati ya magoli 24 ya klabu yake, ni contribution ya magoli asilimia 46. Yupo kwenye kiwango. Anakuja Yanga. Kwa hiyo wanakuja wachezaji wengi, nimetaja tu mfano, mzungumzie Brazil Bruno Gomez Barroso, aendelea kuonyesha kipaji chake, yuko Singida Big Stars. Wageni wanakuja wakiwa kwenye kiwango, ni kiashiria kingine kwamba ligi yetu inapiga hatua na inalipa vizuri. Kina Aziz Ki, wachezaji bora ligi kuu ya Ivory Coast, wanakuja vijana bora ligi kuu ya Ivory Coast, kina Kipre Junior wapo. Kuwataja hapa nitakumalizia muda wako, wako wengi, ni viashiria kwamba tunapiga hatua. Kwa hiyo sishangazwi na matokeo yale ya IFFHS kuonyesha kwamba sisi ni watano, Afrika Kusini ya sita. Sababu nimezitaja ni kwamba mbali na eneo la kuchezea pale pa kucheza pale ambapo CAF inaonyesha kwamba Afrika Kusini iko juu ni nafasi ya 4, Tanzania iko juu lakini nafasi ya 9. Lakini vigezo vingine vimetubeba, hasa namba 1 viewership, kufuatiliwa na kutazamwa ligi hiyo na watu mbalimbali duniani. Haya ndo maelezo yangu kuhusiana na hilo.
Nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, hakika data zimekuwa nyingi kweli kweli, na asiyeridhika basi atakuwa ametosheka kwa data. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, na tumepata pia ufafanuzi wa kutosha kweli kweli juu ya kwa nini ligi yetu imeshika nambari 5 kwa ubora Afrika. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kupitia Data Sports. Bye bye.